Habari zenu, ni kwa mara nyingine tena. Kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Basi leo nimekuja kwa mashoga zangu, kwa wanawake wenzangu, kwa wadada wenzangu. Basi leo nimekuja na mada yenu pambe ambayo itaweza kukusaidia wewe kama mdada, wewe kama mwanamke ambaye tayari umri wako umeshafika, umri wa kutafuta mwenza wako au umri wa kukutana na mwenza wako. Basi hapa nimekuja na mada ambayo itakusaidia sana katika maisha yako. Kuna ile tatizo la kukosa hamu ya kusex, lakini pia kuna hili tatizo la kupata miwasho sugu. Jamani, kuna watu wana miwasho sugu, kuna watu wanapata hili tatizo, anawashwa mpaka mbele za watu, anatoa harufu mbaya mpaka anashindwa kukutana na mwenza wake akiwa na amani. Anawashwa sana, anapata miwasho sana, lakini hajui nini afanye ili aweze kulitibu ili tatizo. Pia kukosa joto ukeni. Sasa leo nimekuja na solution la hilo tatizo lako ambalo linakusumbua sana. Leo tutaenda kulitibu hapa katika hiki kipindi chetu ambacho ukienda kusikiliza vizuri basi unaenda kupata tiba ambayo itaweza kukusaidia wewe mwanadada ambaye unapata hilo tatizo au matatizo ambayo nimesema, kuwashwa, kukosa hamu na pia vile vile kukosa joto ukeni. Sasa leo naenda kukupa tiba pambe itayokusaidia. Kitu cha kufanya hapa, hakikisha kabla hujatumia hii tiba umejisafisha vizuri katika sehemu yako ya uke vizuri kabisa, na utakuwa na kakitu kama haka pa kanaitwa miski. Kwa hiyo kama una tatizo, miski ina kazi nyingi sana sana sana, lakini leo nitakufundisha kazi ya kutumia mwanamke ambaye ana hayo matatizo ambayo nimekuelezea hapo. Utatafuta katika maduka ya tiba za asili au katika maduka ya vipodozi. Wewe nenda tu kaulizie miski, hakikisha ni miski nyeupe kwa sababu miski zipo za aina nyingi. Nenda katafute miski nyeupe. Cha kufanya hapo mpendwa wangu, utakuwa kama unavyoweza kuona hapo hicho kidude kinavyokuwa ndani hivyo, utakitoa na utakuwa ukipaka hivyo vimatone katika chupi yako. Kama una matatizo ya miwasho, kama una matatizo ya kutokuwa wa moto, basi utakuwa ukipaka katika hiyo chupi yako kabla hujaenda kukutana na mwenza wako, ili kuondoa miwasho, harufu mbaya na kujipa joto katika hiyo sehemu yako ya uke. Ni nzuri sana, utapata majibu mazuri, utakuwa umepata tiba nzuri sana, na baadaye naamini kama umeweza kuiona hii video basi utanishukuru kwa hiki kitu ambacho nimekupa leo. Ni siri ambayo mtu hawezi kukwambia, ni siri ambayo mimi hapa nimeamua kuwapa wapendwa wangu, wadada, wamama, wanawake waliopo katika hii channel na ambao wameitembelea hii channel. Na kama wewe ni mgeni basi usiondoke bila kusubscribe. Kuna mambo mazuri yanakuja zaidi ya haya. Hii ni tiba nzuri sana, miski ina kazi nyingi sana kama nilivyoweza kukuambia, lakini hiyo kazi ambayo nimekupa leo ni kwa wewe mwanamke, lakini ina kazi nyingi sana, ina tiba nyingi sana. Lakini hizi ni tiba ambazo leo tunaenda kumsaidia mwanamke ambaye anapata miwasho, ambaye hana joto ukeni, na pia vile vile ambaye anatoa harufu mbaya. Unapaka tu matone, unaweza kupaka mawili, na kama ni kuhusu kutokupata joto basi utapaka, na baada ya nusu saa unaweza kukutana na mwenza wako, utakuwa una joto la ajabu. Utamsikia atakwambia leo upo tofauti, na utakuwa na mambo ambayo hajawahi kuyashuhudia ukiwa naye. Basi wapendwa wangu, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe. Please, please, kama bado hujasubscribe, ku like, comment na kushare ili uendelee kupata mambo moto moto, mambo ambayo yatakufundisha na kukufurahisha sana. Karibuni katika video zingine.